Mjomba Stani,
Anko Bwakila,
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari eh? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani eh, mjomba?
Ah, mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
Bwakila. Nini sasa? Basi hivyo ushapoteza hela.
Si bora ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa? Nini Bwakila? Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili. Moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Imekuwaje kwa hiyo? Sasa unashinda kuangalia nini?
Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Kwa hiyo
sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu.
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9? Hebu nichekie linasemaje? Nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata, ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Haya umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule
Bwakila.
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko.
Kila siku huko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu huu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismail simo nalipoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uza gari umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji mpaka shule jana.
Ndio nini sasa?
Ndio nini? Acha nifeli mwakangu.
Halo.
Yes, niambie.
Komando wako.
Komando?
Mzee wa shobo hapa.
Mzee wa shobo shobo nani?
Mzee wa shobo.
Sijakujua ni shobo gani?
Mkude Simba.
Kude, hivi unataka roho yangu lakini wewe?
Kwa nini?
Hivi wewe kwanza una umri gani?
Mimi?
Yes.
28 years.
Yaani kumbe ni mtu mzima hivyo. Hivi kwa umri uliokuwa nao umebahatika kuoa kweli?
Ah, bahati mbaya bwana, tulivurugana, kanivuruga na mimi nimemvuruga, tumeachana.
Na kwa jinsi ninavyokujua wewe, wewe ndio utakuwa kivuruge, lazima tu.
Sio kweli, yeye ndo kivuruge, kanivuruga mimi.
Aya, alifanyaje?
Ah, story ndefu.
Story ndefu vipi, alifanyaje?
Aliniaga mimi, anaenda kwa shoga yake.
Yes.
Anaenda kulala huko huko.
Ehe.
Ah, muongo.
Uongo wake nini sasa?
Shoga yake huyo alosema anaenda kulala kwake.
Yes.
Mimi nilikesha naye usiku mzima, tulikuwa guest.
Nini? Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Bwakila,
Baba, eti baba, Faza. Anko Stani.
welete masiala tu, uko wapi?
Nipo kwa kina Abdala Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbila.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia.
Bwakila, Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Anko. Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia "Oh, pale angepiga shuti." Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Nifeli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.
Mkude.
Simba kama Yanga vile ilivyo TP Mazembe.
Bwakila sasa hivi naona heshima inaenda likizo.
Kwa nini?
Bwakila hakuniita mimi mama kweli?
Kakuita nini?
Kaniita mimi mama.
Ah, sasa mama yake wewe si mjomba. Shaka yako iko wapi hapo?
Hayo mambo ya kwenu si mjomba mama, mi kwangu mimi sitaki.
Mjomba ni mama. Yaani wewe kwa Bwakila mama yake. Unaogopa nini kuitwa mama?
Alafu wewe na mwanao tutakuja kukosana, nakwambia kweli.
We mama, hebu niondolee mama wako.
Mkude.
Stani, Stani. Niambie.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulimwa kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Eti shuleni mwalimu katoa somo eti dunia inazunguka. Kweli inazungukaga?
Dunia inazunguka kwenye muhimili wake nyuzi 360, wanasayansi wanasema.
Ah, basi mimi kesho sirudi nyumbani mimi.
Kwa nini?
Wakati nikienda shule dunia ikiwa kwenye mzunguko, nitashuka South Africa one time.
Nini wewe?
Nitashuka South kwa Madiba one time.